Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Uhayikum bi tahiyyati al-Islam, tahiyatin min indillahi azza wa jal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu mnaonifuatilia katika kipindi hiki cha At-Tauhidu Awalan, kipindi hiki ambacho kinaangaza katika kuangalia tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biidhnillah, katika mtiririko huu wa vipindi hivi tutaelewa mambo mengi sana yanayohusu tauhid, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutapata faida ya umuhimu mkubwa wa hii tauhid. Ndugu zangu katika imani, leo tutazungumza vipengele ambavyo tulivizungumza huko nyuma, lakini kwa kuchambua vipengele hivyo na faida yake. Tutazungumza leo biidhnillahi taala tauhidul uluhiyya, tauhidi ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uungu wake. Hii tauhid ni katika vigawanyo vitatu vya tauhid. Tauhid wanazuoni wameigawanya katika vigawanyo vitatu. Taban, vigawanyo hivi ni vigawanyo ambavyo wanazuoni wamefikia katika kugawa tauhidi katika vigawanyo vitatu baada ya kufuatilia nas au dalili za kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam iliyo sahihi. Wakafikia kwamba tauhidi inagawanyika katika vigawanyo vitatu: tauhidu al-uluhiyya na tauhidu ar-rububiyya na tauhidu al-asma wa sifat. Tauhidu al-uluhiyya, tauhidi ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uungu wake, na hii wanaiita wanazuoni kama tauhidul ibada, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumwabudu. Na tauhidu rububiyya, tauhidi ya kimalezi ya au ya ulezi, ina maana ya kwamba kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye anahusika na uendeshaji na uumbaji na umiliki wa kila kitu. Na pia tauhidul asma wa sifat, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake na sifa zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii leo tutaizungumzia tauhidul uluhiyya. Tauhidul uluhiyya kama tulivyosema ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kuna mambo mengi ambayo yanahusika na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada zote, kila kitu ambacho kinaingia katika duara la ibada inapasa ielekezwe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inapaswa ielekezwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isielekezwe kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuelekeza kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa maana yake mtu amemshirikisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ameingia katika kitu kinachoitwa ashirk. Ibada yawezekana kuomba. Kuomba ni ibada. Mtu akiwa anamuomba basi amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ina maana ya kwamba Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha sa'alta fas'alillah, ukimwomba basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye ambaye ana uwezo wa kukuondolea shida zako. Lakini inawezekana ikawa ni jambo lingine isiyokuwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana ikawa jambo lingine isiyokuwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo moja ya mambo makubwa ambayo yanatakiwa yaeleweke katika tauhidul uluhiyya, tauhid ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uungu wake, kwa maana kumwabudu yeye tu na asiabudiwe asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wa kuomba, ukimwomba muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako watu wengine wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumuomba, kwa maana ya kwamba wanaondoa, wanamnyang'anya haki Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anastahiki aombwe yeye, kwa sababu yeye ndiye Allah aliyewaumba waja wake, na yeye ndiye anayemiliki kheri, ndiye anayemiliki manufaa, ndiye anayemiliki katika mikono yake madhara. Mtu anapopata tatizo lolote anatakiwa anyoshe mikono yake kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuombe ya Rab kadha, e Mola nisaidie kadha, e Mola niondolee kadha. Sasa ukiwa unafanya kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huko kunaitwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako baadhi ya watu wanawaomba viumbe, akipata shida, akipatwa na matatizo, basi anakwenda kwa kiumbe na akamuomba kwenye jambo ambalo halifai kulielekeza isipokuwa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, mtu anaumwa maradhi ambayo pengine yamemchukua muda mrefu au maradhi mazito ambayo madaktari wanasema kwamba haponi au hayaponi maradhi hayo, ataishi nayo mpaka atakufa pale anapokadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala kifo chake. Sasa mtu asitoke tena kwenda kusema sasa niende nikaombe mizimu au niende nikamwombe babu yangu ambaye amekufa miaka mingi, au akamwombe mtu yote ambaye ni mkubwa, kama vile inavyosikika kwa baadhi ya watu husema madad ya Gailan, wanamtaka msaada Jailan ambaye ni kiumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayetakiwa msaada ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiende kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukamwambia nisaidie, madad, nisaidie. Tena inawezekana ikawa huyo ambaye unayemwomba msaada ameshakufa, hakusikii. Atakuelewa wapi unapomuomba leo hii ukamwambia ya Gailan madad? Au akasema mtu ya Hussein, akamtaja Hussein ambaye ni mjukuu wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au mtu yoyote yule asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiumbe yoyote yule asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya hivyo mtu anaambiwa kwamba amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uungu wake, katika ibada ambayo ilipasa aielekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tad'u ma'a Allahi ahada wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, kwamba usimuombe pamoja na Allah kumuomba mtu mwingine yoyote asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na si kumuomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa pia unaweza ukaona kwamba kile ambacho wanachokifanya watu wengi katika umma, kwa mfano kile tulichokizungumza, watu kumuomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa huyo anayeombwa la ya'lamu anhu shay'a, hajui chochote katika kile ambacho anachokiomba.
Na taban hawa wanaoombwa baadhi yao wanaridhia kuombwa na wanaona fahari, hawa wanaingia kwenye makosa. Lakini wale ambao wanaoombwa wameondoka duniani na walikuwa ni waja wema, hawana shida yote, wanatekeleza ibada, hawa hawatakuwa na lawama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali wale ambao wanaowaomba ndio watakuwa katika lawama. Lihadha jaa fi sahih annahu sallallahu alayhi wasallama yashfa'u fi aqwami min ummatihi. Imekuja katika sahihi, hadithi sahihi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama atawaombea watu fulani. Yashfa'u, atawaombea watu fulani katika umma wake, wamefanya makosa, wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa sasa wakawa wameingia katika matatizo siku ya Kiyama. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwaona kwamba hawa ni umma wake, atawaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamee kile ambacho walichokifanya. Hapa hadithi inasema yudhadun au yudhad, watazuiliwa hawa kuto kwenda kunywa katika haudh nabii sallallahu alaihi wasallam, birika la maji maalum ambayo maji hayo yatakuwa ni maalum kwa umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atakayekunywa maji hayo la yadhmau ba'daha abadan, hatapata kiu baada ya hapo kamwe. Sasa baada ya hapo, taqulu almalaika, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaka kuwaombea hao watu ambao wamezuiliwa wasianywe maji haya maalum, anasema Mtume Muhammad, ummati ummati, hao ni watu wangu, hao ni watu wangu, waachieni waje wanywe katika maji haya ambayo ni maalumu kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemayo, malaika watamwambia innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, hakika yako wewe Muhammad haujui kipi walichokizusha baada ya kuondoka kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni bishara au ni onyo au ni ishara ambayo inatuashiria kwamba baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuondoka duniani, watu walibadilisha mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na wakafuata yale ambayo wanaona wao kwamba ni mafundisho, wakaachana na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innaka la tadri madha ahdathu ba'daka. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa maneno haya atasema kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mja pale aliposema mja wake mwema, aliposema kunta alaihim shahidan ma dumtu fihim, ulikuwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ushahidi. Ma dumtu fihim, muda ambapo mimi nilikuwa kwao. Uliponifisha basi sikuwa najua tena kinachoendelea ni nini. Hii ina maana gani? Ina maana ndugu zangu katika imani, wale ambao wanaowaomba viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwataka msaada hali ya kuwa wameshakufa, hawaelewi kitu. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui kile ambacho wanachokifanya watu baada ya kufa kwake, mpaka siku ya Kiyama anakuja kuwaombea watu ambao walifanya makosa hapa duniani. Malaika wanamwambia innaka la tadri madha ahdathu ba'daka, hujui kitu gani ambacho walichokizusha baada yako ewe Muhammad. Idhan, kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haitamsaidia mtu kumwomba mtume, haitamsaidia mtu kumwomba mtu mkubwa yoyote katika watu, isipokuwa anachotakiwa amuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii tauhid inayoitwa tauhidul uluhiyya ina faida kubwa kubwa sana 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 sana. Faida yake na matunda yake hii tauhidul uluhiyya, ndugu zangu katika imani, ni pale huyu mja anapokuwa ametambua kwamba yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahili kuabudiwa, Yeye peke yake Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayestahili kupelekwa ibada yake. Basi huwa huyu mja anapata faida ya kwamba amempokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba akirejea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa rahma nyingi, yale mambo ambayo tuliyazungumza kwamba atasamehewa madhambi yake, ataondolewa makosa yake, ataepukana na adhabu katika kabri, na hivyo kuwa katika wale tu ambao watakaofaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa as'alu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupate mapumziko mafupi, insha Allah tutarejea baada ya muda mfupi. Wabillahi tawfiq.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya
Naam, ndugu zangu katika imani, katika moja ya mambo muhimu ambayo tunaendelea nayo kueleza hivi sasa ni swala zima la kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kigawanyo kile cha kwanza cha tauhid ya uluhiyya, kwa maana kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uungu wake. Nukta ya pili katika hili au katika tauhid ni ile tauhidu ar-rububiyya, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika rububiyatihi. Na tunapozungumza rububia tuna maana kwamba ulezi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndugu zangu katika imani, tutaangalia masala kadhaa. Moja ya masala hayo ndugu zangu katika imani, tauhidu rububia ina mambo muhimu matatu. Ina mambo muhimu matatu. Jambo la kwanza, al-khalq. Tujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye aliyeumba. Aliumba kila kitu, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa khalaqa kulla shay. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba kila kitu. Hakuna kitu chochote unachokiona kilichopo isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba. Khalaqa, na neno kuumba maana yake ni kukifanya kitu ambacho kilikuwa hakipo kikawa sasa kipo. Kukifanya kitu ambacho kilikuwa hakipo kikawa sasa kipo. Kila unachokiona katika viumbe, iwe ni mbingu, iwe ni ardhi, iwe maji, iwe ni bahari, iwe ni mito, iwe binadamu, iwe miti, vyote hivi vilikuwa havipo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye aliyevifanya viwepo. Hivyo basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatakiwa apwekeshwe katika kuumba, kwamba yeye ndiye aliyeumba kila kitu. Hakuna yoyote aliyeumba isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yawezekana ikawa wakati fulani baadhi ya watu wanaweza wakasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuka, yeye Allah ambaye ni ahsanul khaliqin, ni mbora wa wanaoumba. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataja wanaoumba ni wengi, kwa maana ya kwamba inaweza ikafikirika na baadhi ya watu kwamba kuna anayeumba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapana, hakuna anayeumba kwa maana ya kuumba ile ambayo tumeizungumza. Kuumba maana yake ni kukifanya kitu ambacho hakikuwapo kikawa sasa kipo. Hiyo ni kazi ambayo anaifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ndio inaitwa kuumba au al-khalq. Lakini binadamu anaumba, lakini si kwa maana ya kuumba, bali anatengeneza kitu kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukipa sura nyingine, kama vile anavyotengeneza mathalan, anatengeneza kinu mathalan, katika hali ya kawaida kinu kutokana na mti.
au akatengeneza meza kutokana na mti, au akatengeneza labda matofali kutokana na mchanga na udongo. Huyu haambii kwamba ameumba, bali amevumbua kitu kutokana na kile kitu ambacho alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anayeumba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna asiyekuwa Allah ambaye anayeumba. Lakini nukta ya pili katika tauhid ar-rububiyya, tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulezi wake ni al-mulk, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mfalme anayemiliki kila kitu. Mimi na wewe ni milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe na vile ambavyo tunavyovimiliki vyote ni milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ni milki yake, lillah, ni milki yake vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, vyote hivyo ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal mulk innaka ala kulli shay'in qadir. Sema ewe Mola ambaye ni malikal mulk, unayemiliki utawala, unayemiliki ufalme. Mwenyezi Mungu sasa anamiliki ufalme, anaumiliki utawala. Yeye ndiye anayempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utawala anayemtaka, anamnyang'anya anayemtaka, anampa nguvu anayemtaka, anamfanya dhaifu anayemtaka, anamfanya dhalili na dhaifu anayemtaka. Yeye ndiye anayemiliki kila kitu. Biyadihil mulk, mkononi mwake ndiyo kuna ufalme wa kila kitu, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni hatua nyingine ambayo inaingia katika tauhidi rububia, tauhidi ya ulezi, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayemiliki kila kitu. Lakini hatua ya tatu ambayo ni muhimu pia, Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa yeye ndiye anayeviendesha vile ambavyo alivyoviumba vyote. Tadbiri, usama tadbir, inaitwa kuviendesha. Anaviendesha kwa mujibu wa anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hekima anayoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisikia kiumbe wake kapata utajiri, kapata amekuwa maskini, ameumwa, au amepata ajali fulani, au amepata khairi fulani, yote hayo ni tadbiri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni uendeshaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anaipanga, anafanya analolitaka wakati anaotaka, kwa yule anayemtaka. Kwa hiyo anafanya kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hayo yote ni kwa hekima yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idhan khalq, almulk wa tadbir, mambo matatu haya ni makubwa sana ambayo yanaingia katika tauhid ar-rububiyya, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba na anamiliki na anavitawala na anaviendesha kila kitu. Tadbir al-umur, kila kinachotokea katika ulimwengu basi ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka kitokee. Wama tashauna illa an yasha Allah, hamtataka jambo lolote lile litokee isipokuwa baada ya kuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetaka jambo hilo litokee. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, katika matunda sasa ya kuyafahamu haya yote, ukishafahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayemiliki kila kitu. Jambo la kwanza, ameumba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu. Jambo la pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemiliki kila kitu. Jambo la tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anaendesha mambo yote haya tunayoona duniani. Kama ni pepo zinapovuma, basi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikinyesha mvua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na joto ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wamewafanya maskini ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wamewafanya matajiri ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mzima, huyu ni mgonjwa, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote ukiyatekeleza na ukayafahamu na ukayatia katika yakini yako, katika moyo wako, na kuyatamka na kuyasadikisha vizuri, basi ufahamu kwamba umetekeleza tauhid kubwa sana, inaitwa tauhidu rububia. Aina hii ya tauhidi inaitwa tauhidi rububia, kwa maana kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulezi wake, kwamba yeye ameumba, yeye ndiye anayemiliki, yeye ndiye mfalme, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anaendesha kila kitu. Ndugu zangu katika imani, tauhidi ni jambo muhimu sana kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tujue vipengele hivi vizuri na tuviangalie vizuri, tusiye tukaingia katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya